Ndugu mtangazaji, mimi niliolewa na mzungu.
Mzungu kabisa au wazungu wa kwenu hao wanaojichubua kalolaiti nyingi?
Mzungu kabisa, eti Mtaliano, na sio huyo tu, nishadate na Mfaransa, nishadate na Mjerumani, nishadate na Mchina, nishadate na Muhindi, Mwarabu, nishadate na nani, Waturuki.
Kumbe wewe unatuwakilisha vyema kimataifa.
Sana tu.
Ukiachana na kina Diamond na watu wengine, pia dada huyu anatuwakilisha kimataifa, mpaka Wachina wamepata hii kitu. Hii ni
Yali, ndugu mtangazaji, pesa huna, hela huna, mahaba huna, handling huna, chochote huna, nani atakutaka? Yaani nisiwe mnafiki. Mashine iwe inasaga na kukoboa, hawe anajali na kuhendo.
Ebana, mambo vipi? Kama kawaida tunaendelea kukusogezea zile information zote zinazotrend ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo 24 News. Kama kawaida tunakuletea zile update zote. Leo tuko na mwanadada mrembo kabisa, atatueleza mawili matatu kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi ambayo ameyapitia hapa na pale. Dada, mambo vipi?
Poa.
Ni mrembo kweli kweli na rangi yako na weusi fulani hivi amazing.
Asante, shukran kwa neema ya Mungu.
Na lasi hizo nimezipenda.
Asante, nashukuru.
Kwa umri labda unaweza kuwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi nasate.
Miaka 30. Hongera kwa sababu bado unaonekana mdogo mdogo.
Asante na kujitunza pia.
Matunzo. Asante. Bila ya shaka kwa umri wako utakuwa umepitia mahusiano ya hapa na pale, namaanisha ya kimapenzi.
Ya, ni kweli.
Katika mahusiano yako ya kimapenzi, wewe leo hii tukikwambia unapenda wanaume wa namna gani? Weupe, warefu, wafupi, wembamba, wanene, wenye six pack kama ambavyo wengine wanasema, wenye vitambi, wanaume gani ambao wanakuvutia sana?
Kiukweli mimi niwe mkweli, nisiwe muongo, msema kweli ni mpenzi wa Mungu mbele za Mungu. Mimi napenda kiukweli, mimi kiukweli napenda wanaume warefu.
Napenda wanaume warefu, haijalishi awe na tumbo kubwa lakini awe mrefu.
Ya, alafu pia wakati mwingine au naweza nikasema mimi napenda mwanaume lijali.
Lijali neno zito hilo, lijali kivipi? La
Mwanaume anayojielewa, mwanaume ambayo mashine iko vizuri.
hapo nacheka kidogo, mambo mazito
Hey, kwani kama unapeleka mahindi mashine afu unaambiwa leo mashine haifanyi kazi, si utarudi na mahindi yako nyumbani?
hapo, kazi hamna, utarudi na mahindi hayajakobolewa.
Hey, hamna. Hey, kushna babuji.
Cha kwanza mwanaume lazima awe na mashine.
Mwanaume mashine, hata mwanaume awe namna gani, lakini kama mashine yake inakoboa mahindi vizuri na kusaga, hakika mimi kwangu mwanaume atakuwa ni bora sana, na ndio mwanaume ambaye nampenda. Haijalishi uwe mzungu, uwe Mwafrika, uwe mtu wa namna gani, ila napenda mwanaume anayejielewa, mwanaume anayejitambua, mwanaume mwenye mashine yenye kusaga na kukoboa.
Wenzetu watu weupe wana kaneno kao wanasema gentleman.
Yes, mimi napenda mwanaume gentleman.
Okay. Kwa haraka haraka unaweza kawa labda kwa namba zako katika mahusiano ya kimapenzi umepita na wanaume wangapi?
Hapo hebu nicheke kwanza.
Kinakuchekesha nini?
Jamani mtanisamea. Hii kaniuliza swali zito. Mimi napenda kuongea ukweli. Yaani let me be honest. Kusema ukweli, mimi sijui idadi ya wanaume niliopita nao. Kusema ukweli tu mimi nasema ukweli. Kusema ukweli, haki ya Mungu sijui.
Haujui. 10, 20,
Kwa kukadiria jamani, mimi nisiwe muongo. Kwenye 190 hivi. Kwa sababu piga 100, yani piga kwenye 100 hivi afu shuka kwenye 90.
190.
Kwa sababu gani? Ndio maana nikasema siwezi kukadiria idadi wanaume niliotembea nao, kwa sababu piga hesabu, mimi nilianza mdogo.
Na bado unapoenda kuolewa unataka utolewe mahali. Na hao wote uliopita nao.
Ndugu mtangazaji, kabisa, kuna shida nini?
Unajua swala la mahali wanasema ilikuwa ni shukrani kwa wazazi upande wa mwanamke kwa kumtunza binti yao. Sasa wewe kama idadi hiyo hapo, Bado unataka mahali itolewe na ushatoka na watu wote hao. Hivi kweli muwe na huruma jamani.
Ndugu mtangazaji, yani maana yangu ni kwamba sisijui idadi, lakini kwa mimi katika kumbukumbu yangu yani, kwa sababu gani napiga hesabu hizo? Fikiria mimi nilianza nikiwa na miaka 18. Sawa?
Na ulijitunza miaka 18 ulienda vizuri.
Ehe. Miaka 18. Sasa piga hesabu 18, 19, 20 mpaka 30.
Hapo 18 mpaka 30 miaka 12 ukifanya kwa kila mwaka mmoja mmoja wako 12 tu, lakini wewe idadi yako 90 mpaka 100.
Au 90 mpaka 100 nazungumzia yule labda kaja yeye umeshindana naye katoka, kwa sababu mimi waga napenda kunyooka. Kaja katoka, achia wale wa mara moja, afu achia yule wa kudumu, afu achia na yule ambaye kukaa naye miezi 6 mwaka hivyo.
Okay, tukiachana na hilo, wanawake wengi nikisema wa Kiafrika wa Kitanzania waga wanasikika wakizungumza kwamba wanapenda wanaume wazungu, yani apate mzungu, na wanafeel kwamba akipata mzungu, wazungu wana mapenzi ya kweli. Sijui wewe kwa upande wako hilo likoje?
Kiukweli kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba niko nao, niko upande wao. Lakini sijajua wao wanamaanisha nini, ila kwa mimi naweza nikawazungumzia wazungu ni tofauti na sisi baadhi ya Waafrika. Baadhi ya Afrika tupo sawa, lakini wazungu wenzetu kama wametuzidi. Wazungu wana hendo, wanajua kuhendo na wanajali.
Mbona unazungumza kwa experience kubwa, ushawahi kuwa na mahusiano na mzungu?
Yes, ndugu mtangazaji, mimi niliolewa na mzungu.
Mzungu kabisa au wazungu wa kwenu hao wanaojichubua kalolaiti nyingi?
Mzungu kabisa, eti Mtaliano, na sio huyo tu, nishadate na Mfaransa, nishadate na Mjerumani, nishadate na Mchina, nishadate na Mhindi, Mwarabu, nishadate na nani, Waturuki.
Kumbe wewe unatuwakilisha vyema kimataifa.
Sana tu.
Ukiachana na kina Diamond na watu wengine, pia dada huyu anatuwakilisha kimataifa, mpaka wa China wamepata hii kitu. Hii ni hatari kweli kweli. Umesema wazungu kidogo wana hendo kuliko sisi wa Afrika. Kivipi labda? Mbona baadhi ya watu wanasema watu weusi sisi tuko vizuri sana kwenye mambo yetu. Wewe kwako hiyo unasemaje?
Unajua kwa nini ndugu mtangazaji, watu weusi wanasema tuko vizuri kwenye mambo yetu? Tuko sawa kwa sababu hapo naweza kuzungumzia kwenye joto.
Joto lipi la Dar es Salaam? Joto gani?
Joto la chumbani.
Hapo sasa nimekuelewa. Kule
Joto la kitandani, joto la mkumbato.
kwa Mwafrika kwenye joto la mkumbato yupo vizuri, tofauti na mzungu.
Ya mzungu wenzetu wamejaliwa kuhendo, wamejaliwa kuhudumia kwa wakati, wanajali, alafu ni wakweli, alafu ni waaminifu japokuwa sio wote. Lakini pia tumetofautiana kwenye joto la mkumbato, kwenye maingiliano ya kimapenzi wenzetu kidogo wa baridi, wamepoa wenzetu.
Wazungu
Wazungu wamepoa.
kupoa, mtu anaweza asikuelewe vizuri, yani kupoa kivipi sasa?
Yaani mzungu wa baridi nikimaanisha kwamba tofauti na mwanaume wa Kiafrika. Mwanaume wa Kiafrika unajua ana joto. Mwanaume wa Kiafrika ni wa moto kweli kweli. Sasa alafu mwanaume mweupe, nazungumzia wenzetu weupe, wanachukua muda mrefu sana kufanya romantiki, kufanya kisi, wanakuendo muda mrefu, mnaandaana muda mrefu. Kwa ile ngoma mpaka ile mashine mpaka inakuja kuingia ndani, kwa gift tayari kushne babuji.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Sasa hata kama unataka kuenjoy unaenjoy vipi sasa? Lakini mwanaume wa Kiafrika babu utaomba po. Uwi. Acha nakwambia ndugu mtangazaji, wako vizuri, wa moto, wako very very good. Umenielewa? Ila kwenye kuendo mtihani. Nakutana na mwanaume huko ndugu mtangazaji, aelewi, kashatoka na mambo yake, ana mzake, anajisikia kwenda kufanya mambo yetu, anakuingiza ndani, hakuna kisi, hakuna nini. Kama ni kisi basi ni wakati ule mnafanya tendo. Utapigwa kisi, baby I love you, baby hivi hivi hivi. So wote kutoka hapo kushnei.
Ili wengi wanalalamika, hata nimei kupita pita mtandaoni wanasema yani hamna romance, anatema tu mate nani imeisha.
Tena ukipewa hiyo romance, kama ulikula kande jana, unaweza ukazitapika. Najua kama kitu huwezi ni bora uache, bora udili na kile kitu ambacho unachotaka kudili naye. Mimi kudili nacho. Mimi nasemaga hivi, kuna wanaume wengine ni vua nchomeke.
Sasa nyie wanawake hamueleweki hapo, mnataka hayo matunzo mnaopata kwa wazungu au mnataka mambo mengine ya sita kwa sita? Mbona hapo mnachanganya kichwa, mnashindwa kuelewa?
Najua nyinyi hamjatufahamu sisi wanawake. Mwanamke yoyote anapenda kujaliwa kwa wakati. Hiyo ndio desturi ya mwanamke. Yaani anachotaka kitu chake kwa wakati, muda ule ule. Nataka hichi, unampa. Na hata kama utamuahidi, basi hiyo ahadi iwe ya kweli. Alafu pia wanapenda mapenzi, wanapenda handling. Yaani wanapenda handling, wanapenda kiss, wanapenda maneno matamu. Mara nyingi wanasemaga kwamba wanawake sisi bila kudanganywa bado hatujaona kama tunapendwa. Lakini mimi nakataa hicho kitu. Inategemea mahusiano yenu nyinyi wakati mnaanza mlianzaje.
Umezungumza kwamba mwanamke anapenda kujaliwa. Kujaliwa kupi huko nako kuzungumzia mambo ya fedha zitumike zaidi au kujaliwa gani? Kwa sababu mtu akawa karibu na wewe wakati una matatizo na vitu gani, yuko pamoja na wewe, huko ni kujaliwa. Ukiachana mbali na masuala labda ya kukujali kwa kukuvisha vizuri, kukulipia gharama za saruni na vitu gani, kujali gani unako kuzungumzia?
Kujali, ndugu mtangazaji, pesa huna, hela huna, mahaba huna, handling huna, chochote huna. Nani atakutaka? Basi sawa, usiwe na pesa, tunaishi vizuri au sio? Unaniahidi hadi, basi ile ahadi ikitimia nitimizie, lakini hadi inatimia au hadi haijatimia, mimi nakukumbushia. Nikikumbushia unaanza kunipa maneno machafu. Nikianza kunipa maneno machafu chumbani tena bado unataka mzigo. Basi huo mzigo hata nibembeleze, huna kauli mzuri. Huna maneno matamu ya kunifanya vua nichomeke.
Vua nchomeke.
Sasa unadhania mimi nitalifurahia vipi hilo tendo? Au nitakuamini vipi? Unajua kitu kimoja, ukimdanganya mtu unajikosesha uaminifu kwa vitu vingi. Kwa hiyo mimi ninachosema jamani, kwenye mapenzi tuwe wa kweli, tuwe tuna hekima, mapenzi nayo yana heshima yake. Tuwe tuna handling. Hata kama una pesa, mwambie mpenzi wako kwa upole pole, mpenzi wangu sina pesa kwa leo. Lakini siku fulani ikifika tu nitakupa. Hata kama umepata kidogo, mwambie mpenzi wangu nimepata hichi, tuvumilie. Basi hata kwenye mapenzi unapotaka kwenda kufanya ile tendo, naye atakupa kiroho safi, hatakupa shingo pembeni.
Mimi naona kama unazungumzia sana upande wako wewe, yani upande wa wanawake, kama wanaume tuwahendo, tuwajali, tuwafanyie nini. Mbona uzungumzii nyinyi mnawafanyia nini wanaume wakati wenyewe wanawahendo, wanawafanyia hivyo vitu vyote? Yani wewe kitu gani unamuofa zaidi wewe mwanaume ambaye anakufanyia hayo mambo yote mbali na sex?
Ukiachia mapenzi. Unajua mapenzi sio kwenda kuseksi tu. Mapenzi hata kauli mzuri. Inategemea sasa huyo mwanaume amekujaje kujaje. Au huyo mwanaume ni wa namna gani? Au kama ni mahusiano, anataka mahusiano. Unajua kuna mapenzi ya miezi mitatu. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi sitaki kufanya mapenzi sasa hivi, sina haraka na wewe. Mwanaume anakuambia mimi sina haraka na wewe. Sawa? Na mwanamke naye anakuambia, kuna wale wanawake ambao wanakuwa wanazungusha zungusha wale. Unajua baby, kama ni kijijini paka majani unakuta hapo yamekatika hapo chini, majani yamechimbuka hapo chini. Baby unajua mimi mwenzako, subiri kwanza, subiri hivi. Kwa kuna maneno mazuri ya kumwambia mtu. Alafu kuna yale mapenzi nje ya sex ambayo mtu mwingine akaona kwamba yani mwanamke hajanipa. Je, siku akinipa itakuwaje? Kwa anaona kama kapewa kutokana na maneno mazuri ambayo anaambiwa. Ushafahamu hapo? Kwa hiyo mimi nasema ni upendo tu.
Wakati naanza kukuhoji kuhusiana na swala mahusiano, kuna mahali ulisema kwamba umetoka na Mchina, umetoka na mzungu, sijui Muitaliano, unawafahamu vizuri wa Afrika. Moja kwa moja ukisema chagua mtu wa kuishi naye kati ya hao uliotaja, Mchina, Muitaliano, Muhindi na Mwafrika, unaweza kumchagua mtu yupi?
Ndugu mtangazaji, umenipa swali gumu, ila nitajibu kwa niaba ya mashabiki au kwa niaba ya wenzangu au kwa watu wote wanaonitazama ili wapate kujua, maana tupo kwa ajili ya kujuzana. Asiyejua hajue, si ndio? Kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana na tunaishi kwa kushauriana, kwa kuelezana kama hivyo. Hakuna aliyozaliwa anajua. Yaani nisiwe mnafiki. Jamani, mimi kusema kweli niwe tu mkweli. Mimi kwa kweli nampenda mtu yoyote, ila tu hawe muelewa, hawe ana hekima, mashine iwe inasaga na kukoboa, hawe anajali na kuhendo. Hicho ndo nachokitaka. Siwezi kusema namtaka mtu fulani, nitakuwa muongo. Yoyote mradi tu mwanaume awe rijali, awe mashine yake nakoboa na kusaga, awe ana upendo, anajali, anathamini, tunaheshimiana na anayemjua Mungu.
Yeyote yule, mashine isage na kukoboa ndo kigezo namba moja.
Kwangu mimi
Mashine isage.
na kukoboa.
I say, kama ambavyo unasikia Kigezo namba moja, mashine isage na kukoboa. Nafikiri watu wazima wenzangu tunaelewana barabara kabisa. Usije kusema sikukwambia. Namba zake nitaziandika kwa chini hapo. Asante sana, na nafikiri wengi wamepata experience kwa kitu ambacho pengine ulikuwa nafikiri kuanzisha mahusiano na watu tofauti tofauti, lakini kupitia haya mahojiano niliyofanya na wewe watakuwa wamepata kitu, kwa sababu wengi wakawa wanasema mimi mzungu, mimi mzungu. Leo hii umetuhabarisha kwamba wazungu ni wabaridi mno.
Yaani kweli tusichague, tunachotakiwa tu tuombe Mungu tupate, kwa sababu tukichagua tutakuwa tunafanya ubaguzi. Wanaume wote ni wale wale, sisi wote ni binadamu. Tunachotakiwa tu mwambie Mungu nipate, nipe mtu ambaye ni sahihi, mwenye mashine ya kusaga.